Na wa mwisho. Lakini Mungu mkuu aliomuumba Bwana Yesu hana mwanzo wala mwisho.
Mwingine zaidi yake. Anasema Kristo ameumbwa, anatudanganya, anaendelea kutudanganya. Kristo ameumbwa. Maandiko yanasemaje kuhusu Kristo? Kile kitabu cha Yohana 1 anasema Kristo ameumbwa, Yesu ameumbwa, ameumbwa na Mungu. Maandiko yanasemaje? Angalia uongo wake. Maandiko yanasemaje kuhusu habari ya Yohana 1:3? Maandiko yanasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Umeona hiyo? Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa huyo nani? Kwa huyo Kristo. Kwa sababu lazima urudi kwenye context ya Yohana. Kitabu cha Yohana kinamuelezea Yesu Kristo kama Mungu. Miujiza iliyorekodiwa kwenye kitabu cha Yohana ni miujiza 7. Na the key point ya ile miujiza inamuelezea Yesu Kristo kama Mungu. So Yohana Mbatizaji, Yohana mwanafunzi sore, anamuelezea Yesu Kristo kama Mungu, na ndio maana mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Angalia mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu ulipata kuwapo. Ulimwengu na nani? The context ya mstari wa 10, ulimwengu haimaanishi dunia, inamaanisha watu. Watu. Anasema hivi, hata anasema hivi mstari wa 10, hata kwa yeye watu walikuwako, manake watu waliumbwa, wala ulimwengu haukumtambua, manake watu hawakumtambua. Hawakumtambua kama nani? Hawakumtambua ya kwamba amefanyika mwili kwa mpango wa kuwakomboa, kwa sababu walimkataa. Ndio maana mstari wa 12 anasema bali, mstari wa 11, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, maana yake walimkataa. So Kristo ni Mungu. Kristo hakuumbwa, yeye ameumbwa. Yeye ameumba. Anatudanganya ya kwamba yeye Kristo ameumbwa. Lakini pia ametumia mfano.